Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji mpendelevu wa channel yako hii Kuna Nini News. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Oktoba 11 mwaka wa 2024. Katika yale tunayokuandalia ni kwamba muungano wa asasi za kiraia waandaa sherehe za kumbukumbu ya mauaji jijini na wilayani Beni ambayo itafanyika tarehe Oktoba 15. Kulikoni? Mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News, tunawakaribisha kwa mara nyingine tena kuandamana nasi tangu mwanzo hadi tamati. Mimi ni Msekedide. Naam. Alhamisi ya tarehe Oktoba 10, muungano wa asasi za kiraia katika maeneo ya Beni iliweza kuwakusanya baadhi ya wakahazi wa tabaka mbali kwa ajili ya maandalio maadhimisho ya siku hiyo ya kumbukumbu ya mauaji itakayofanyika siku ya tarehe Oktoba 15 kama vile ilivyoamuriwa na viongozi wa mahali. Kwenye kikao hicho kilichochukua apatao kutwa mzima, walialikwa pia viongozi wa utawala wa zamani ambao walikuwa ni raia kwa wakati ule, lakini vile vile walialikwa wakuu viongozi kwa sasa ambao ni wa utawala wa kijeshi. Katika yote ilikuwa ni swala la kutaka kujua idadi ya watu ambao wameisha uawa maeneo ya Beni pamoja na maeneo mengine. Aidha, ilikuwa pia kuwahimiza wakaaji kujua, kuwahorozesha jamaa, ndugu na marafiki waliouawa kama inavyofanywa wakati mtoto amezaliwa, ili serikali iwe na idadi kamilifu ya watu waliokwisha kupotezewa maisha yao kwa vifo vya kikatili. Wahusika wakitajwa na wengi kuwa ni wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF kwa ufupi. Kwenye mkutano, mjadala ulikuwa mkali, huku kila mmoja akiwa na haja ya kujieleza, licha ya kuwa si rahisi kumpa nafasi kila mshiriki au yeyote anayehudhuria. Kilichovutia zaidi ni pale umati ulipendelea kujua nani kabisa anayeua jijini na wilayani Beni hata maeneo ya kando kando, licha ya kuwa jeshi la serikali huwataja kuwa ni kundi la magaidi la wanajihadi. Je, wale wanaoua wote ni Waislamu au kweli mauaji hayo yanaambatana na dini ya Kiislamu? Jibu limeonekana kuwa ni hapana. Na je, wanaoua kwa kuchinja chinja ni wanamemba wa jihadisti? Swala ambalo kihistoria aliambatani hata kidogo na chimbuko ya neno hilo katika Kiislamu. Aliyesema hayo ni mmoja wa wawakilishi wa dini hilo aliyekuweko ndani ya kikao. Baada ya kikao, channel yako hii ilimsogelea mwenyekiti wa mashirika ya kiraia jijini Beni, wakili Pepe Kavota, aliyetupa mazumuni ya wao kuandaa kikao cha siku.
Mwezi wa 10 2024 ni siku ambayo tulitayarisha kufanya table ronde pamoja na wakubwa viongozi wa jeshi wote wa serikali hata na wa chef locaux kusudi tuweze kuzungumzia mambo ambayo yanatukumba huku kwetu. Ni mambo ya kuuawa. Tulipenda tuzungumzie namna gani tunaweza kuwa na kitabu ambacho tunaita livre ya wale wote ambao wamefariki, ili tuweze kuwa na idadi kamili ya watu wote ambao walifariki kwa ajili ya kuuawa na wa ADF. Hiyo ndio ilikuwa kwanza ikao ya leo, na inatayarisha miaka 10 ya kuanza mauaji katika eneo zetu za Beni na Beni territoire. Lakini kuna wengi katika kikao wanasema miaka 10 sio, lakini kwani miaka ya kuuawa tulianza mbele 2009 wengine hata 2008. Ndio maana tuliwaza ni vizuri kukaa pamoja nao tujue mafikiri ya kila moja, na ingine ni kwamba tuangalie namna gani wale ambao walikuwa kama wa victim wanaweza kuwa reconstituer pamoja ili tuweze kufanya plaidoyer. Na kuna ingine ya wale ambao tunaita wa ex otage, ni wale ambao walikamata na kinguvu, walikuwa porini akose, walikuwa wa kombata bega kwa bega Na hao maADF, ili tuangalie namna gani hao tunaweza kuwashughulikia na kuweza kujenga hiyo ambayo tunaita centre ya kuweza kuwachunga. Hiyo ni kazi ya serikali kufanya kazi hiyo, ni kuwachunga, ni kuwatosha ndani hiyo mambo mabaya ambao wateroristi ADF waliwatia ndani.
Labda tungependa kupata mwangaza kutoka kwako, ikiwa ni hayo yalikuwa malengo, mnaweza kuwa na idadi kamilifu hivi sasa au ingali bado mapema?
Ni mapema kupana kwa sababu unajua wengi wanauawa porini, wengi hawajulishwa hata kwenye serikali, na watu wanazikwa hivi bila kujua namna gani wanaweza kupeleka idadi hiyo kwenye serikali. Ndio maana tuliita mkubwa kiongozi wa Etat civil akuje kuonesha umuhimu wa kuwaregistre wale wote ambao wanafariki na mambo ya wao ADF.
Nikushukuru.
Asante sana.
Hata hivyo, mwengine ambaye ni wakili Bibi Turidiane, mmoja wa makundi ya mashirika ya kiraia jijini Beni, naye katupa picha hii kuhusiana na mkutano uliofanyika.
Kikao cha leo tuliweza kuikala pamoja na viongozi wa mji na sisi kama shirika za raia kusudi tuweze kujadili pamoja kama tokeo ambayo tulipata mbele tunaifikiria kuikatisha namna gani, kwani tuliangalia kisheria inatuomba nini, kimazingira inatuomba nini, na kwa kugandamia usalama inatuomba nini. Na ndio tuliangalia leo kama tarehe 10 tuweze kuikala kumeza, tuweze kuangalia nini tunaweza tukafanya. Kabla ya pale tunangoya tarehe 15 ambayo tutaweza sasa kufanya kanisa ya pamoja. Na ndio naona tuko ndani na maaskari, tuko ndani na wakubwa wa etat de siege na wale ambao waliweza kukamata muji mbele ya etat de siege. Sisi wote tuko ndani, tunaweza kuongelea wakati unapoteza mtu wa kwako, kikaratasi gani unaweza kupata yenye itasaidia sheria yetu a la longue iweze kuweza kulipisha hivi vitu, iweze kutia ule ambao anahusika na hii hali mbele ya mamlaka husika. Na ndio unaona sisi wote tunaikala hapa tunajadili kwa pamoja.
Na baada ya kukaa kwenu watu ni wengi na kukutana na wale ambao mliwaalika, mwenyewe nini ambacho kinaweza kikashikiliwe na watu wanaweza katambue nini kuhusu labda kupata cheti cha mtu baada ya kufa kwake, kama vile inavyofanyika kila mara mtu anapozaliwa anahitajika apate cheti ya kuzaliwa?
Na ndio kwa maana tunalazimisha kila mtu kusudi uweze kusaidia wale ambao wanaweza kupeleka hii malalamiko yetu kwenye sheria. Tunawaambia kama kila mtu ambaye anakufisha mtu ana haki ya kwenda kutafuta kile kicheti ambao kina imaanisha kama umepoteza mtu. Na mbele ya kuipata inaomba ule ambao tunaita OPJ akuwe pale, na mtu anapataka ile karatasi kwenye mtu alikufia. Kama mtu alikufia mvili ya Beni, ile karatasi itatoka Beni. Kama ile alikufia ku territoire itatoka Beni. Na banatoka kuambia kama ile karatasi ni bure bila pesa.
Lakini kuna baadhi ya wale mliowaalika walisema wanapata vyeti kwa watoto wanaozaliwa bila malipo, lakini ikiwa mtu amekufa analazimishwa kuweza kulipa pesa. Sijui nyinyi kama vile mashirika ya kiraia mliweza kujibu nini kuhusu hilo?
Na ndio kwa maana ukaangalia mkubwa wa shirika ya raia president aliweza kusema ule ambao anayua kama iko na lazima ya ile karatasi kuipata bure afike kwenye ofisi wake, na ule anahakikisha kama aliweza kulipa pesa naye akuje kusudi aweze kutuelezea kizaidi sana alipana pesa kwa nani na alitoa kiasi ya pesa ngapi, kwani tunajua kama wakati mauaji ya vile ilikuwa sheria normalement leta yetu tunapaswa kupana vile vicheti bure bila pesa, lakini kama kuna wale ambao wanahakikisha kama waliweza kunyanyasiwa wa ile ngambo, wanapaswa kufika ku bureau ya president wa société civile naweza kuambia. Na ukaona ndani tuko na wale wa victime biko ndani, wale ambao waliweza kuishi ile hali ambayo tuliweza kupitia ya ukosefu wa usalama, na tunajua kama tutaendelea kufuatilia tuyue nani alipana pesa na alipana kwa nani na ilikuwa ngapi, ili tuweze kuyua kama haiwezekane na tuweze kuwapeleka mbele ya mamlaka husika.
Labda kwa kumalizia, ni hali ya kusisitiza wakahaji lazima wafahamu nini. Mtoto anapozaliwa lazima apate Cheti cha kuzaliwa ni bila malipo, na wakati mtu akifa lazima apate kitambulisho au cheti vile vile pasipo malipo au?
Ndiyo, ile cheti inakuwa bila malipo. Ukazaa mtoto ni miezi 3 utapata ile karatasi bila malipo. Ukakufisha mtu vile ni miezi 3 unaenda kupata kile karatasi bila malipo.
Bwana Kabuyaya ni mmoja walioshiriki, hakusita kutoa maoni yake kuhusu kikao.
Bo, mimi kwanza ni Kabuyaya Kutamuipo Kopi, ninakuwa mfanyakazi wa ACOPE inayochunga na kulinda haki za watoto. Kisha walituita kwa hii mkutano ili tuje tuhudhurie, kwani inaangalia massacre, inaangalia watu wameuawa sana, na sisi kama Wakope tulichunga kwa hao watoto wanaotoka katika hiyo makundi ya wale watu ambao wameweza kuharibisha watu, wameweza kuchinja watu, wameweza kuwaua bila sababu. Aloro watoto ambao wanatoka huko tumeweza kuwachunga na kuwafikisha nyumbani zao salama, na hiyo kazi tunaiweza kwa msaada wa UNICEF, kwa msaada wa CICR vile na anasaidiaka kupeleka hao watoto nyumbani kwao, kwa msaada vile wa nini wa MONUSCO na anasaidia kufanya plaidoyer ili hawa watoto watoke na tuwachunge kwa ACOPE ili warudi nyumbani zao. Hiyo mkutano ni ya lazima sana, kwani wamejua ACOPE imeweza kuchunga watoto wengi sana wenye wamerudi nyumbani kwao, waliopotea na waliopona katika hiyo shida ya kuchinja watu.
Na ni kufikia hapo kwa sasa sina cha ziada mchana wa leo, na kuomba uendelee kuambatana nasi, usiwe mbali na channel yako hii Kuna Nini News. Ni mimi Mseke Dide, hadi tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila laheri na karibu tena kwa muda ujao.